Ijua siku ya leo hata kabla misingi ya ulimwengu. Roho wa Bwana fanyika mwalimu mkuu, sema na kila mmoja aliye nyumbani mwako. Nitumie mjeuli wako kama chombo chako teule, ninayonena Bwana yatoke kwako, kupitia jina la Yesu Kristo, amen. Haleluya. Tujifunze kifupi tu nini maana ya ndoa. Tumejifunza sana, hakuna mambo mageni. Sema amen. Haleluya. Na tumefundisha ndoa nyingi sana mahali hapa, na hii ni mojawapo ya zile ndoa ambazo zinafungishwa. Haleluya. Ndoa ni nini? Ndoa ni nini? Ndoa ni muunganiko kati ya mwanamume na mwanamke ambao kwa kupenda kwao wamekubali kuishi maisha ya pamoja. Amina. Haleluya. Ndoa ni muunganiko kati ya mwanaume na mwanamke ambao kwa kupenda kwao wamekubali kuishi kwa pamoja katika maisha yao ya milele hapa duniani. Kama moyo una mashaka, utapata chenye mashaka. Kama moyo uko tayari, utapata chenye utayari. Sema amen. Haleluya. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Sasa tunaposema muunganiko huu, ujue kwamba ni muunganiko wa kimungu. Umenielewa? Naomba nisomee Mwanzo 2:23 hadi 24 na Efeso 5:31 na 33. Tunaongeza maandiko. Mwanzo 2:23 na 24. Mwanzo 2:23 na 24. Mwingine atafunua Efeso 5:31 na 33. Karibu.
Nitasoma.
Ndio.
Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa
Adamu akasema. Hakusema Mungu. Hebu sema Adamu akasema. Rudia tena. Aha.
katika mifupa yangu
Huyu ni mfupa katika mifupa yangu. Aha.
na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke,
Aha. Ataitwa mwanamke.
kwa maana ameteuliwa katika mwanaume.
Ametwaliwa katika mwanaume. Sema amen. Nisomee Efeso 5:31 hadi 33. Efeso 5. Somaji ni mmoja leo.